The Senate Minority Leader and Senator for Kilifi County, the Honorable Madzayo.
Asante Bwana Spika. Bwana Spika, kwanza nataka kumuunga mkono ndugu yangu Cherargei kwa taarifa aliyoleta kuhusikana na vifo vya watu wa kanisa. Bwana Spika, ni jambo la kusikitisha, jambo la huzuni na jambo ambalo si la sawa. Katika makanisa ni mahali ambapo sisi tunaenda kuomba Mungu, na vile vile ni mahali ambapo ukipatikana na shida aina yoyote watu hukimbia makanisani ili kupata msaada wa maombi kutoka kwa wale mafadha ama mapasta ama wale wakuu wa vile yale makanisa. Bwana Spika, Father Bet alikuwa katika mkono wake ameshikilia Biblia wakati akiwa amepigwa risasi. Hakushikilia gongo, hakushikilia kisu, hakushikilia bunduki, alishikilia Biblia. Kwa hiyo Bwana Spika, ni jambo la aibu, ni jambo la kusikitisha. Wale majangili waliingia pale ndani wakiwa na bunduki na kuweza kumpiga risasi na kumuua. Bwana Spika, tunakemea vikali zaidi na zaidi sana. Tunataka kuona ya kwamba serikali imechukua hatua, hususan mkurugenzi ama mkuu wa polisi Bwana Kanja amechukua hatua ya muafaka kuona ya kwamba hawa waliofanya kitendo kile wameweza kufikishwa katika kotini. Bwana Spika, vile vile nataka kusema ya kwamba si upande wa Wakristo peke yake, hata wale wakubwa wa Kiislamu, wale masheikh, kama ukiangalia Sheikh Aboud Rogo alikuwa mkuu wa Msikiti Busa, leo hayuko na sisi kwa sababu askari walisingizia. Hakuna ripoti yoyote ama taarifa yoyote iliweza kuletwa kwamba Sheikh Aboud Rogo makosa yake yalikuwa ni nini. Hakuna uchunguzi wa aina yoyote ulifanywa na idara ya uchunguzi kuona ya kwamba Sheikh Aboud Rogo alikuwa na makosa gani. Familia yake hivi leo inalia, wanataka kujua kwa sababu gani baba yao aliweza kupoteza maisha. Vile vile kuna Abubakar Makaburi. Sheikh Abubakar Makaburi pia alipigwa risasi na polisi na hakuna uchunguzi wote ulifanywa. Na mwisho Sheikh Idris, japokuwa tunaona walichukua hatua, lakini tunasema ya kwamba hawa watu wawili ambao walikufa bila ripoti yao kuweza kujulikana ama kuambia Wakenya ni walikufa kwa sababu gani. Hili ni hatua ambayo ni mbaya na ni mbovu, na tunataka kuijua kwa sababu mpaka hivi leo hatujajua kilichomuua Sheikh Aboud Rogo nini, na pia vile vile Abubakar Makaburi wa familia yake na watu wa Mombasa na watu wa Pwani kwa ujumla wanauliza mpaka leo ni sababu gani aliweza kuwa. Bwana Spika, mimi naunga mkono.
Honorable Senators, I will add a further 15 minutes. Senator Chute.
Thank you very much, Honorable Speaker. Honorable Speaker, allow me to give a brief comment on the statement by the distinguished senator from Kakamega, Senator Honorable Dr. Boni Khalwale. Honorable Speaker, the issue of stalled projects are everywhere in our 47 counties. It is not a unique issue on Kakamega.